Jile shikamo jumbe sisi wanaghamu walipende pumbavu likipumba kumbe jitu lisilo na dhari ng'ombe. Pumbavu likipumba pumbe jitu lisilo na dhari ng'ombe. Etujile shikamo
Wazee, kina mama, watoto, ndugu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, kama kawaida yangu nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao si Waislamu, maneno haya maana halisi ni kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema yake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Leo nataka kuja na makala tofauti. Kwa muda mrefu tangu mimi mtoto mdogo nimekuwa nikisikia babangu aliuza mwambao, na jambo hili limenisumbua sana mpaka nikawa namuuliza yeye mwenyewe, haya maneno ni kweli? Na yeye akaniambia kwamba ni muhimu sana kwa vile wewe ni mtoto mkubwa ujue mambo haya. Nikamuuliza naweza yajua vipi? Akaniambia nyaraka ndizo hizi na kumbukumbu, pitia. Sasa hivi sasa watu wengi wananitaja kwa jina, wanamtaja babangu kwa jina, na yeye ashakwenda mbele za haki kwa yeye ndiye aliyeuza mwambao. Je, wewe unaamini hayo? Na kuuliza kwa sababu anayekwambia hivyo kwa mwambao uliuzwa na aliyeuza ni Sheikh Abdillahi Nassir, alikupa ushahidi wowote au anasema kwa sababu yeye ni mtu mzima, ana mvi, ana ndevu na wewe unakubali? Ulimwengu wa karne ya 21 mambo haiendi hivyo. Akikwambia mtu jambo, uwe unataka thibitisho la kwamba ni kweli yale anayosema. Kwenye makala haya ya Je, Mwambao Uliuzwa?, nitakutolea ushahidi wa kutosha wa nyaraka na kumbukumbu za kuaminika ili tuweze kufafanua na kuweka wazi alouza mwambao ni nani. Je, ni Sheikh Abdillahi Nassir? Je, ni Ronald Gideon Ngala? Je, ni Chokwe? Je, ni Robert Matano, Dawson Mwanyumba, Ahmed Jenebi, Al-Amudi au nani? Makala haya ndio yatakayokuwekea wazi. Usipitwe tafadhali. Kumbuka, nenda kwenye mtandao wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, halafu usubscribe, jisajili tafadhali, alafu wapendekezee wenzio ili na wao wasipitwe na elimu hii na ufahamu huu. Asemaye kesho ni mrongo. Mambo ndio mwanzo, mkoko wa alika maua.
Ujile shikamo.